Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abla hamdin wa askahu ashmalahu wa anmahu, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alladhi aiqadha al-umma wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazida. Amma baad, karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako, kipindi hiki cha Je Unajua, kipindi ambacho bado tunaendelea na mada yetu ile ile ya Je Unaijua Africa TV. Sababu tumechagua mada hii ili wewe mpenzi mtazamaji tupate maoni yako kuhusiana na vipindi ambavyo tumekuwa ukiviona katika mwaka mzima. Je, vipindi vina kasoro gani? Vipindi gani ungependa kuviona katika mwaka unaokuja? Mambo gani ambayo ungependa yaingizwe ama yaongezewe ndani ya Africa TV? Na leo hii tuko hapa kuhakikisha kuwa wewe unaijua Africa TV, mpangilio wake unakwenda vipi, na pia tutachukua maoni yenu kupitia simu ama kupitia message za WhatsApp. Wakati wote unaweza kutumia message kutuambia vipindi gani ambavyo ungependa kuviona katika mwaka ujao na marekebisho gani ambayo ungependa kuyaona katika Africa TV. Na vile vile tuko naye mudiri wetu ama mkuu wetu wa kitengo cha Africa TV Swahili, Sheikh Muharram Idris Moita. Karibu sana studio katika mara nyingine tena.
Asante sana.
Nadhani jana tulikuwa hapa tukizungumzia masala haya ya Africa TV na mambo ni mengi ambayo kuzungumza, lakini hatukuweza kumaliza, na ndio maana leo tuko hapa kuhakikisha kuwa watazamaji wetu wameijua Africa TV na vile vile wametuma michango yao kuhusiana na Africa TV kwa ujumla. Pengine nikupatie nafasi Sheikh wa mkuu wa watazamaji wetu kabla hatujaambia tukuendelea mbele na mada yetu. Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, nadhani salamu zimepokea kwa bashasha zaidi. Naam, Sheikh Muharram, tunaendelea bado kuwajulisha watazamaji wetu kuhusiana na Africa TV, na jana tuliacha mambo muhimu sana ambayo leo tungependa tuyazungumzie. Jambo la kwanza katika ile mada ambayo tulizungumzia kidogo tu kuhusiana na masala ya masheikh ambao wanasajili katika ofisi zetu mbalimbali ambazo zipo.
Naam.
Utaona sheikh amesajili, baada ya kusajili anajisubiri katika runinga na bado hajajiona. Na sheikh kama huyu pengine huenda akawa ana watu wanamfuata, anawaambia karibuni mtaniona kwenye Africa TV, na alafu kisha baadaye anakuja anajikuta bado hajaruka, ama inachukua unapita muda mrefu kisha baadaye ndo anaruka. Saa zingine paka haonekani kabisa, amerekodi lakini haonekani katika Africa TV. Na saa zingine wanaweza kuwa mashekh wawili, ama pengine sheikh ana rafiki yake nchi nyingine, ama wamekwenda pamoja kusajili, kisha cha rafiki yake akakiona kinaruka na yeye chake akiruka, na wote hawa malengo yao ni dawa, wote hawa wanataka kunufaisha umma. Sasa anajikuta kama vile yani ameachwa nyuma. Sasa sijui hapa wewe kama kiongozi wetu utawaambia nini mashekh wetu na wale watu ambao wameambiwa na mashekh kuwa mtaniona karibuni, kisha alafu hawajaonekana katika runinga zetu. Je, utawaambia nini watazamaji wetu kwa hilo?
Asante sana. Na nafikiri kama ulivyosema kwamba hiki kipengele tulianza kukizungumza jana, lakini bahati mbaya tulizungumza hatua za mwisho, dakika zilikuwa zimetuishia, hatukuweza kukizungumza kwa undani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini nafikiri utangulizi wa ule ambao tumeuanza, yani baadhi ya watazamaji ambao wametuangalia jana, nafikiri wameanza kupata ile picha kwa nini vipindi vingine vinachelewa kuruka, vingine vinawahi kuruka, au vingine haviruki kabisa.
Ndio.
Tulizungumza mambo mengi. Kuna mambo ya kifani, yani wataalamu wa mambo ya fani hizi za mambo ya habari wanajua namna gani wanakiangalia kipindi kipi kinafaa kuruka, kikiwa na kasoro za aina gani hakifai kuruka na vitu kama hivyo.
Ndio.
Na kasoro hapa hazungumzii kasoro kwa maana shekhe kakosea au shekhe mada ile hakuizungumza vizuri.
Ndio.
Inawezekana mada aliyoleta shekhe ikaachwa kurushwa, huku wale walioiacha wanaumia, kwa nini mada hii tumeikosa? Kwa maana si wao kwamba pia wanapenda kwamba shekhe fulani basi hatumpende tuiweke pembeni.
Ndio.
Inawezekana mada imekuja nzuri, lakini kutokana na mambo fulani fulani mada ikashauriwa kwamba hii haifai kuruka.
Ndio.
Nyinyi wenyewe wenye ile mada, kina Abubakar wenyewe ambao mmefuatilia, mnaumia kwa nini hii mada tunaikosa, lakini ndio tayari ushauri wa kitaalamu umetolewa kwamba hii mada haifai kuruka.
Ndio.
Na tulieleza zile Hatua nyingi ambazo zinafuatwa wakati programu inapofika au inaporekodiwa. Lakini tunaomba pia jambo jingine, yani kwa upande wa mashehe zetu wafahamu kwamba katika Africa TV mashehe wote ambao wanafanya kazi na Africa TV ni mashehe ambao wanaaminika.
Ndio.
Wanaaminika kwa Africa TV, wanaaminika pia na umma wa Kiislamu ambao unawafuatilia.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna shekhe ambaye anaweza kufanyiwa jambo la makusudi kwamba shekhe fulani asionekane au shekhe fulani amefanya kazi yake alafu watu wasirushe ikaonekana. Yani itakuwa ni jambo, yani jambo hilo halipo na wala watu wasilifikirie. Lakini tu mashekhe wafahamu kwamba vyombo vya habari navyo vina mipangilio yake, vina taratibu zake. Sio kwamba mtu atatamani tu kipindi chake vile anavyotamani yeye basi ndivyo kitakavyokuwa. Na kama itakuwa Africa TV itaweza kuchukua yani mapendekezo ya mashehe. Kwa mfano, mwezi mmoja wanarekodi mashehe zaidi ya 10, 15.
Ndio.
Sasa mashehe wote hawa wakitaka yani ndani ya mwezi huo mada zao zikifika tu ziruke, maana yake hata sijui itakuwa tutarusha vipi.
Ndio.
Na pia wafahamu kwamba ile nini kitendo cha mada kurekodiwa inaweza ikawa ikatokea bahati nzuri kwamba mada imerekodiwa mwanzo wa mwaka, kumbe urushwaji wake umepangwa mwisho wa mwaka, lakini tu ilitokea bahati nzuri kwamba ile mada shekhe akaichagua kuona kwamba hii mimi naiweza, acha mimi niifanye. Lakini katika mpango ule wa kurusha vile vipindi, ile mada ni ya kipindi cha mwisho katika mwaka ule wa na amerekodi mwanzo wa mwaka.
Cha mwisho, ndio. Na amerekodi mwanzo wa mwaka. Lo.
Naona sasa mashekhe watuvumilie tu.
Ndio.
Watuvumilie. Na pia yani mimi naweza kusema kwamba pia tabia ya kuwaambia watazamaji kwamba nimerekodi haina umuhimu sana yani.
Ndio.
Ukisharekodi basi wewe tulia tu, waache washtukize. Surprise sio?
Ndio.
Wakuone tu kwamba umetoka. Lakini pia tunawahakikishia masheikh zetu kwamba yani vitu vinaangaliwa kwa umuhimu wake pia. Kwa maana kwamba kinawezekana kitu kama nilivyosema jana kikawa kabisa hakikuwepo kwenye mpango. Yaani mpango wa mwaka huu hakikuwepo hiki kitu. Lakini labda shekhe alijiwa na fikra, kwa sababu mashekhe ni kama madaktari. Wanaiangalia jamii na wanaona magonjwa yaliyopo katika jamii na anajua kwamba hapa natakiwa nipeleke dawa ya namna gani.
Ndio.
Pengine shekhe ameona tatizo fulani katika jamii akaona haraka lizungumzie.
Ndio.
Na kweli tukaona kwamba kuna umuhimu jambo lisicheleweshwe. Hili jambo linaweza likatafutiwa namna yoyote. Hakuna, huu si mpango kwamba ni Qur'ani imeshuka. Huu ni mpango unawekwa na kina Abubakari na wenzao wanakaa. Kwa hiyo inawezekana kwamba jamani, hebu tafuteni mwanya hii mada muingize kwa umuhimu wake. Hili jambo linaweza likafanyika. Lakini kama mada ni ya kawaida, yani hatulazimiki kuitafuta nafasi, lazima tuichomeke. Itafuata mpango kama ulivyo. Kwa hiyo tunawaomba masheikh zetu kwamba wafahamu hakuna ambaye anakusudiwa kuwekwa asiruke bila sababu. Sawa? Na mashehe wote tunawaamini na pia tunaamini kwamba wanaaminika na Waislamu, na ndio maana Waislamu wanapofahamu kwamba shekhe fulani amerekodi alafu kipindi hakijaruka, tunapigiwa simu kwamba bwana, mbona kipindi cha shekhe fulani hamkirushi? Hii ni dalili kwamba huyu shekhe anakubalika kwa watu, lakini watuvumilie kwa sababu tunakwenda kwa mipango.
Ndio.
Vile vile kuna jambo jingine lazima muhimu sana watu walifahamu. Kuna vipindi, sisi vipindi vyetu tunavirekodi, labda pengine sijui ni swali utauliza huko mbele.
Ndio.
Tuna yani studio tunazozitumia ziko studio kama 5 hivi zinazotumika kwa ajili ya kuandaa vipindi vya Africa TV.
Ndio.
Kuna studio namba 1 na studio namba 3 ambazo ziko Khartoum. Kuna studio ya Dar es Salaam, kuna studio ya Albayan, kuna studio ya Magic Mombasa.
Ndio.
Hizi studio zina muonekano unaofanana, yani kila studio ina muonekano wake. Kwa vipindi vinavyorekodiwa katika studio namba 3, kama vitarekodiwa vipindi 10, hata kama wataalamu watajitahidi kutoa picha tofauti tofauti, lakini bado mtu akiona atajua kwamba ile inatoka wapi. Sijui unanielewa?
Ndio.
Vile vile Dar es Salaam ilivyo kwamba ina muonekano wake maalum.
Yani program ikionekana kujulikana ile imetoka Dar es Salaam. Kwa hiyo wakirekodi program 10, 15 kwa mwezi, maana yake kwamba zitajulikana, yani hata kama zinaruka 10 zitajulikana kwamba hizi zote hizi, hii na hii na hii zinatoka Dar es Salaam kutokana na ule muonekano. Hivyo hivyo Mombasa, hivyo hivyo Albayan. Kwa hiyo kuweka program nyingi sana za sehemu moja vile vile inaweza ina mambo yake nayo kitaalamu, hasa katika swala la muonekano wa screen ya TV. Kwa hiyo pamoja na kuangalia ule mpango, lakini pia kuna swala hili katika huo mpango inaangaliwa ule uwiano, program zipi zisizidi zipi, japokuwa kuna baadhi ya ofisi zinazidi program zao kutokana na umuhimu wa zile program zinazokuja. Kwa mfano sasa hivi, yani bila mushkeli wowote kwamba ofisi ya Dar es Salaam na Khartoum zinaongoza katika Africa TV. Yani nafikiri inaanza Dar es Salaam inakuja Khartoum kwa program nyingi. Hii ni kutokana na umuhimu wa program zile ambazo zipo, lakini pia kutokana na jinsi zilivyokaa katika ule mpango. Japokuwa tunajitahidi kwamba zisizidi mpaka ikawa, na ndio maana tunalazimika kila wakati kubadilisha zile decoration za vipindi tofauti tofauti. Hata wenzetu Dar es Salaam kule wanakuwa wanabadilisha badilisha, na kuna mpango inshallah, yani muda si mrefu nini studio ya Dar es Salaam inayo itabadilika. Nafikiri katika mwaka wa 2015 haitakuwa na muonekano huu kulingana na mipango ya kiofisi jinsi ilivyo.
Ndio.
Haya yote ni katika swala la kuangalia namna gani vipindi vinarushwa, asije mtu akakasirika, kwa nini kipindi changu hakijaruka.
Haina alaka na shekhe mwenyewe.
Hakuna alaka na shekhe mwenyewe wala hakuna alaka na mahusiano ya watu. Wakati mwingine kuna watu, yani mtu anafikia mpaka kwenda kushtaki sehemu kwamba bwana jamaa hawanirushi.
Okay. Ndio.
Sasa yani shekhe ni jambo ambalo haliingia akilini kwamba kuna shekhe sisi tunaweza tukamnini. Kwanza kuna mashekhe wakikosekana sisi hapo tunaumia, kwa nini shekhe fulani hajaleta mada?
Kweli kweli kabisa. Na kuna mashekhe wengine pia hata vijana wanawapenda sana yani.
Ndio.
Okay.
Na mapenzi ya watazamaji ndio mapenzi yetu sisi, hatuwezi tukawa nini sisi watazamaji kwa sababu ya, na wala hakuna sababu za binafsi ambazo zipo kati yetu na mashehe.
Kabisa. Naam, nadhani watazamaji wetu wameelewa swala hilo. Tuje kwa Africa TV sasa.
Inshallah.
Umetaja studio 5, lakini Africa TV kama ofisi yenyewe ina matawi mangapi?
Naam.
Kwa sababu watu wengi wanatatizika na hili. Saa zingine message zinakuja bana, "Oe, Africa TV iko wapi bana? Sisi tunashindana huku." Haya, uambie tena bado, mbona tumeona huku, mbona tumeona huku. Hivi matawi yako vipi na hizi ofisi ambazo mpaka kuna studio ndani yake ni vipi, Sheikh Muharram?
Naam, kwa Africa TV kwanza, kwa yani kiufupi ni kwamba Africa TV ina ofisi tatu.
Ndio.
Kuna ofisi ya Africa TV ambayo iko Khartoum ambayo ndio makao makuu, na kuna ofisi ya Africa TV ambayo iko Riyadh, Saudi Arabia, na kuna ofisi ya Africa TV ambayo ipo Dar es Salaam.
Ndio.
Hizi ndio ofisi tatu za Africa TV zote. Yaani Africa TV kwa ujumla wake ina ofisi hizo tatu.
Moja ipo Khartoum
Moja iko Khartoum, moja iko Saudia, moja iko Dar es Salaam Tanzania.
na makao makuu ni wapi?
Makao makuu ni Khartoum.
Okay.
Hizi ndio ofisi tatu za Africa TV. Yaliyobaki ni mashirika ambayo yanashirikiana kibiashara na Africa TV. Na biashara kama tunavyosema ni biashara za kidawa, sio biashara kwa maana ya biashara. Kwa maana kwamba tunaingia mkataba na shirika fulani la uzalishaji wa vipindi vya TV, waturekodie baadhi ya vipindi kwa tunabadilishana manufaa. Yani sio swala la biashara kama ile biashara ya habari watu wanaoifahamu.
Okay.
Kwa hiyo ndio hiyo, kwa mfano Studio Albayan ni shirika ambalo linashirikiana na Africa TV, Magic ni shirika. Kuna ofisi zingine kwa mfano za TV namba 3 Nigeria kule, kuna ofisi ambazo zina za Africa TV namba 1 ambazo ziko Ethiopia. Kuna mashirika ambayo yako, kuna shirika ambalo liko Somalia sasa hivi ambalo linashirikiana na ofisi na TV namba 4. Yote haya ni mashirika ambayo yanashirikiana na Africa TV, lakini sio ofisi za Africa TV. Mpaka sasa ofisi za Africa TV ni tatu: Khartoum, Riyadh na Dar es Salaam.
Okay, sawa sawa.
Naam.
Pia Sheikh, katika maoni ya maswali ambayo yalikuja ni kuwa watu wanalalamika kuwa hii ni Africa TV na Africa TV imeunganisha East Africa nzima ama Afrika Mashariki yote, lakini kwa nini mashekhe wanaonekana wengi ni kutoka Kenya na Tanzania, na ili nchi za kama Burundi, Kongo, Rwanda, nchi zinazoongeza Uganda, wanasema tumewatupa, yani kama sasa mwasema East Africa lakini ni Kenya na Tanzania peke yake.
Naam. Ndio. Ndio. Uganda.
Sasa hili ni vipi Sheikh? Kwa nini mashekhe wengine hawaonekani katika TV zetu?
Naam, hiyo ni kweli kwamba ni swali linaweza likaja kwa baadhi ya watazamaji, na sio linaweza bali limekuja na baadhi ya, mimi shawahi kuulizwa na wanafunzi ambao wanasoma hapa Sudani wa baadhi ya nchi, kwa nini mashehe zetu hawaonekani? Kwa hiyo ni swali lipo, lakini kwa ufupi ni kwamba jambo la kwanza nimefanya kwamba mashehe kutoka Tanzania na Kenya wanakuwa wengi ni kwa sababu yani ofisi kwanza, Tanzania kuna ofisi ambayo iko Dar es Salaam, na kwenye ofisi kuna studio. Maana yake ni kwamba mashehe wa Dar es Salaam itakuwa kwao ni rahisi kurekodi vipindi.
Ndio.
Sawa. Pia kuna shirika jingine ambalo limeingia mkataba na Africa TV liko Dar es Salaam, linazidi kurahisisha. Kwa upande wa Kenya kuna shirika ambalo limeingia mkataba na Africa TV, wanarekodi vipindi. Kwa hiyo mashehe wa Kenya ni rahisi kurekodi. Sawa.
Ndio.
Lakini hizi nchi nyingine zilizobaki za Afrika Mashariki hakuna mashirika ambayo yameshaingia mkataba na Africa TV. Kwa maana kwamba ili shekhe wa Uganda arekodi, ili shekhe wa Burundi, wa Rwanda, wa Kongo, ili aweze kurekodi, ima aje Sudani au aende Tanzania au Kenya au pengine Riyadh, kwa sababu kulikuwa na mada ambazo zinakuja kutoka Riyadh.
Au Kenya. Ndio.
Na nafikiri watu wameona kuna baadhi ya mada zimerekodiwa Saudi Arabia. Hizi sehemu tatu ndizo ambazo mtu anaweza kwenda kurekodi, sehemu tatu au nne hizi.
Okay.
Sasa vinginevyo hawezi kurekodi. Ndio maana idadi ya mashehe wa sehemu nyingine imekuwa ni ndogo. Tunakumbuka kuna mashehe wa Burundi wameruka hapa.
Ndio.
Wale walikwenda kurekodi Dar es Salaam. Na maana wale ambao hawajabahatika kwenda Dar es Salaam, maana yake ni vigumu kwao kurekodi, vinginevyo labda waje huku. Na pia hili jambo watu wafahamu kwamba sisi hatukukaa kimya. Tumejaribu sisi kuleta mashehe kutoka Burundi wengine, ukiachilia wale waliorekodi Dar es Salaam, lakini hatukufanikiwa. Swala la visa lilikuwa gumu kidogo, sababu ilikuwa Burundi hakuna ubalozi wa Sudani, ubalozi uko Rwanda, na shekhe yule akafanya juhudi kubwa sana. Shekhe yule alitoka, tulimtumia barua, akatoka Burundi akaenda mpaka Rwanda, lakini alipofika Rwanda kule ikawa tena kuna vikwazo, katakiwa kuna vitu vilitakiwa bidi lazima vitoke huko Sudani. Sasa baada ya kuzungumza na ofisi kuu wakasema basi subiri kwanza tuangalie namna gani tutaviondoa hivi vikwazo ili tuweke urahisi. Lakini sisi wenyewe tunatamani mashehe wa Afrika Mashariki yote waje yani waonekane kwenye Africa TV, kwa sababu kuna faida nyingi sana za mashehe kila sehemu kuonekana.
Ndiyo.
Lakini pia angalawe, kwa sababu wanasema mala yudraku kullu la yutraku jullu, ambalo haliwezekani kufanyika kwa 100% haliwezi kuachwa hizo asilimia zinazowezekana.
Ndio.
Kuhakikisha kwamba Africa TV namba 2 ni ya Afrika Mashariki. Tunaona vijana katika kipindi cha vijana. Kipindi cha vijana ni kipindi cha vijana ambao wanatoka katika nchi tofauti tofauti za Afrika Mashariki.
Ndio.
Vijana wa Uganda wameshaingia, vijana wa Kongo wameshaingia, vijana wa Rwanda wameshaingia, vijana wa Burundi wameshaingia, wa Kenya, wa Tanzania. Yani hakuna nchi ambayo imebaki katika kipindi cha vijana ila wameingia. Hii ni kuonyesha kwamba Africa TV sisi tunathamini hili swala la Afrika Mashariki, kwamba wote ni wahusika wa TV hii.
Ndio.
Na swala la mashehe bado tunaendelea kufuatilia kwa viongozi wetu wa juu ili kuhakikisha kwamba vile vikwazo vyote vinaondoka, na hasa kwa nipata taarifa kwamba Burundi sasa hivi ubalozi wa Sudan umeshafunguliwa, kwa hiyo mambo yatakuwa rahisi, na insha Allah mashehe kutoka Burundi, kutoka Uganda, kutoka Rwanda, Kongo pia insha Allah watakuja. Insha Allah.
Biidhnillah, inshallah, nadhani tutafurahi zaidi. Tena naomba tuoneshe watazamaji wetu baadhi ya vipindi ambavyo vitaruka katika mwaka ambao tunautarajia huu kuanza mwaka 2015.
Insha Allah. Naam.
Mpenzi mtazamaji, pata kidogo nakala uangalie baadhi ya vipindi vipi ambavyo tumekuandalia mwaka unaokuja huu. Naam.
Ya ayuha alladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha, enyi ambao mlioamini, msiingie katika majumba ambayo si majumba yenu mpaka muombe ruhusa kuwasalimia watu wake.
Naam dokta, leo tunazungumzia musharaka. Tumetoka katika mudharaba, leo tunazungumzia kuhusu musharaka.
Naam. Naam.
Tunaposema musharaka, nini maana yake?
Neno musharaka kama lilivyo kwenye lugha ya Kiswahili haliko mbali sana, maana yake ni ushirika.
Ushirika. Ndio.
Lakini tunapolizungumza kisheria tuna maana ya kwamba kuna pande mbili ambazo zinashirikiana katika mtaji na uendeshaji wa shughuli ambayo wameweka huo mtaji.
Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake ameelezea na kuwahimiza watu kuwa na subira, na wale wenye kusubiri wana malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab.
Ndugu mpenzi mtazamaji, mpaka tulipofikia tumeweza kuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kupiga takbira ya kufunga swala alikuwa akisoma dua istiftah fi salah, na tukafunzana dua tofauti tofauti ambazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma wakati anafunga swala yake. Na baada ya kusoma dua istiftah, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitaka hifadhi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shaitani aliyelaaniwa kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Baada ya hapo kusema bismillahir rahmanir rahim na kuanza kusoma suratul Fatiha kwa sauti nzuri na kwa utaratibu, aya moja baada ya nyingine.
Naam, mpenzi mtazamaji, hivyo ni baadhi ya vipindi ambavyo tulikuwa tunatarajia kuvirusha katika mwaka wa 2015, ikiwepo adabu za kubisha hodi ambayo mmeisikia hapo. Tuna banki za Kiislamu ambayo itakuwezesha wewe kujua masala yanayohusiana na benki za Kiislamu, kwa sababu ndio biashara ambazo zimekuwa kwa kiwango kubwa sana. Pia tuna mada ya hiki ndicho kitabu, akikusudia Sheikh hapa ni Quran, na pia akazungumzia kuna kipindi cha Qum Faandhir ambacho kinaelezea baadhi ya makosa ambayo yanapatikana katika swala zetu za kila siku. Kwa hivyo hizi baadhi ya vipindi ambavyo vipo na vingine wakati tunazungumza inshallah tutawaleteeni ili mpate kujua mambo gani tumeandalia katika mwaka wa 2015. Hivi ndio vipindi vyetu Sheikh Muharram. Pengine unaonaje mwaka ujao, yani tunatarajia mambo gani katika mwaka ujao katika masala ya vipindi vyetu?
Mimi nafikiri kama tulivyozungumza jana kwamba tunajaribu insha Allah, Mwenyezi Mungu atuwezeshe kujaribu kurekebisha mambo mengi ambayo tumeona kwamba yana kasoro kasoro, au kuboresha katika vile ambavyo katika vile vizuri tulivyofanya, na yote haya pamoja na fikra zetu, lakini sana kwa mawazo na fikra tulizozipokea kwa watazamaji, kwa sababu watazamaji wa Africa TV takriban kila leo huwa wanatuletea maoni yao, sio kwenye kipindi tu hiki, basi kabla hata ya kipindi hiki.
Ndio.
Kwa mfano, nakumbuka tulivyosafiri kwenda Oman, kuna mtu mmoja kabisa alikuja akatuambia, kwa nini msiweke kipindi cha kuwafundisha watu swala?
Ndio.
Kuna watu wanaangalia TV, mtu amepata hamu, ameamka, ameijua dini yake, sasa anataka aswali lakini hawezi. Na elimu inayotolewa pengine elimu ya juu, tunataka elimu ya swala kuanzia chini. Vitu kama hivi watu wamevitoa, na inshallah vitu hivi vitapatikana. Bali pia kuna baadhi ya mambo ambayo labda kulikuwa kuna vipindi vya aina fulani vimezidi, kuna vipindi vya aina fulani ni vichache. Hivi tunajaribu kupandisha huku, kupunguza huku, ili mradi tuweke vitu ambavyo vitamfurahisha mtazamaji na kumfundisha katika wakati mmoja inshallah.
Naam. Mmoja nadhani amekuona hapa kwa Africa TV kama Sheikh Muharram akaleta swali haraka haraka, na ile swali jana pia kuna mwingine alilituma.
Naam.
Anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, naitwa Khamis Shem kutoka Burundi. Kwa nini kwa kile kipindi cha uliza ujibiwe, ni sababu ipi mtu unapouliza ulizo inaweza ikatokea akasubiri jawabu na wala asipate, inakuwa vipi?
Assalamu alaikum. Huyu ndugu yetu Hamisi, sijui na wewe ndio Sheikh husika wa kipindi hiko, pengine utuelezee.
Mimi nafikiri hili swali jana tulizungumzia, tulisema kwamba jamani, hakuna mtu ambaye swali lake linaachwa kwa makusudi kwamba huyu swali lake hatulitaki au huyu mtu sisi hatumtaki aulize.
Ndio.
Hapana, hakuna mtu ambaye anafanywa hivyo.
Ndio.
Tulisema kama itatokea kwamba swali mtu ametuma swali lake la kawaida la kuuliza ili ajue na halikujibiwa, basi imetokea bahati mbaya, pengine kumbukumbu labda pengine zimepotea, japokuwa tunajitahidi kuhifadhi kumbukumbu za maswali ambayo yamebaki na kuendelea nao, lakini sisi ni binadamu, inaweza ikatokea kwamba yani umeweka kumbukumbu zako alafu zikaharibika, ukawa hujui maswali yaliyobaki yako wapi. Inawezekana vitu kama hivi. Lakini swala la kukusudia kwamba hili swali hatulijibu, labda tulisema jana, labda iwe swali lenyewe muundo wake ni swali limekaa linaweza likazusha fitna kwa Waislamu. Kuna maswali ambayo wakati mwingine yanakuja yani kabisa unaona hili swali yani mtu anauliza makusudi kutafuta fitna fulani hivi. Japokuwa tumesema kwamba maswali haya sio mengi, labda tokea tumeanza kipindi pengine kuja swali moja au mawili. Swali la namna hili linaweza likaachwa makusudi, na sio kama nilivyosema, sio mengi yaliyoachwa, yameachwa kwa bahati mbaya.
Ndio.
Lakini kitu kilichopo, kuna swali kucheleweshwa kujibiwa kwa sababu ima wakati umekwisha wa kipindi, swali hili linachelewesha, atakuja kujibiwa kipindi kingine, au swali bado muhusika wa kujibu maswali haliko hadhiri kwake, inabidi alicheleweshe ili akalitafute aje atoe kitu ambacho anauhakika nacho. Mtu halazimishi kujibu tu ili mradi ajibu, sababu hii ni amana, hii ni elimu unazungumza.
Ndio.
Yani mtu anayetoa fatwa maana yake anazungumza kwa niaba ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ni si jambo jepesi, si jambo dogo. Yani hata hivyo ni wakati mwingine ni kwamba unaona kwamba hakuna mtu wa kufanya ili jambo, nitafanyaje, ibidi mimi nisimame, lakini ni jambo la kukimbiwa, si jambo la kila la mtu kujitokeza kirahisi rahisi.
Ndio. Sawa, shukrani sana. Nadhani ndugu yetu Hamisi amepata jawabu lake hilo. Mwingine hapa anasema, samahani, inabidi nisome comment pia, na kama litakushinda kujibu pia sawa.
Naam.
Anasema Sheikh, kwa nini hakuna kipindi cha kimoja kinachozungumzia Waislamu kujitawala tu? Kwa nini mnazungumzia mada zote zikiwemo swala na zaka na ndoa na saum na kadhalika, lakini hamna kipindi hata kimoja kinachozungumzia jihadi na kusapoti kundi japo moja? Kweli hizi TV za Waislamu tunahitaji tuone dawa za jihadi na musapoti mujahidina, kama vile mujahidina wa Somalia, wa Mali, wa Nigeria, wa Iraki na kadhalika. Salamu alaikum. Huyu ndugu yetu naye pia anasema kwa nini sisi hatuna madaisi za kusapoti hawa. Naam.
Kwanza naomba nimwambie mtazamaji wetu pamoja na watazamaji wote wa Africa TV kwamba ijulikane kwamba swala la jihadi ni swala la kisheria.
Ndio.
Yaani jihadi ni katika misingi ya Uislamu, ni jambo ambalo hakuna Muislamu hata mmoja ambaye anaweza kulipinga.
Ndio.
Hakuna Muislamu ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na anaamini siku ya mwisho anayeweza kusimama kupinga jihadi. Hakuna. Na Africa TV sababu ni TV ya Kiislamu inaendeshwa na Waislamu, haiwezekani hata siku moja Africa TV ikapinga jihadi. Lakini inakuja masala ya mchanganuo sasa. Kipi ndiyo jihadi? Kwa mfano yeye amezungumzia makundi. Kwanza hiyo ileweke kwamba Africa TV iko hapa kusapoti makundi, kwamba labda tuchague kundi lipi tulisapoti, ya lipi tuli nini, hiyo sio kazi yetu. Ama swala la jihadi, jihadi imeshazungumzwa na mashehe mbalimbali, japokuwa pengine labda hajaona kipindi inasema jihadi, inawezekana hilo kipindi cha namna hiyo hakuna, hatujafanya, lakini mashehe katika mazungumzo yao wanaozungumza swala la jihadi wameligusa.
Aha. Anatarajia lianze na shiari.
Mimi binafsi nimeligusa mara nyingi tu katika maswali ambayo watazamaji wameuliza. Tunaizungumzia jihadi kwa maana yake ya kisheria na tunamfahamisha Muislamu jihadi ni nini. Sisi hatuna wajibu wa kumwambia Muislamu kundi fulani liunge mkono kwa sababu kundi fulani ni la jihadi. Jambo la kuunga mkono kundi au la kusapoti kundi au kulipinga kundi, ili ni jambo kubwa ambalo inataka mtu afanye utafiti wa kundi lile mpaka aridhike kwamba ile kundi liko katika mtazamo gani, liko sahihi ama haliko sahihi. Hii sio kazi ya Africa TV kuambia watu ili kundi sahihi, ili kundi si sahihi. Lakini Africa TV inazungumzia misingi ya Uislamu. Kwa hiyo tunapozungumzia jihadi tunaizungumzia jihadi kisheria. Mwenyezi Mungu anasemaje kuhusu jihadi, Mtume anasemaje, wanawachuoni wanasemaje, jihadi ifanyike vipi? Alafu Muislamu wewe mwenyewe utaangalia jihadi yako ni ipi, kwa sababu jihadi pia watu wasifikiri jihadi ni kupigana tu.
Jihadi inaanzia mbali. Jihadi kuna vitu chungu nzima vinaingia katika jihadi. Kwa hiyo anafahamishwa Muislamu jihadi kwa upana wake. Kama ilivyo katika Africa TV, kila kinachozungumzwa hapa hakizungumzwi yani kwenye vipindi kimoja au viwili.
Ndio.
Yani vipindi ni chungu nzima. Tulisema jana kwa uchache vipindi 16 katika mada moja.
Ndio.
Kwa hiyo inazungumzwa jambo kwa undani wake. Kwa hiyo inapozungumziwa jihadi, inazungumziwa jihadi kwa maana yake pana na sio kwa maana finyu. Ama swala la kusapoti, hili ni swala kusema kweli sio swala, sio kazi yetu sisi Africa TV.
Okay, sasa nadhani mtazamaji wetu amepata swala hilo. Mmoja anasema salamu alaikum, tunatoa shukrani kwa TV Africa kwa jitihada yake yote na tunaomba Mungu aipe nguvu izidi kutuelimisha.
Amen, amin, amin.
Amin. Maombi anasema tunaomba wazungumzi waepuke kutumia lugha yenye shubha ambayo inafanya tunatatizika. Huyu anaomba yani watu wazungumzi watumie lugha ambayo waache kutumia ama waepuke lugha ambayo ina shubha. Nadhani kuna mashehe saa zingine wanapopanda wanaweza labda akatumia maneno yasiyofaa. Je, hili Sheikh unalisemaje?
Mimi nafikiri si kwamba mashekhe wanatumia maneno yasiyofaa, ila tu kuna maneno ambayo ni pengine ni mazito yani. Yani ni maneno yapo, ni maneno ya kawaida, yani kwa maana ya kwamba ni maneno yanayotumika na yana maana hiyo shekhe anayoikusudia, isipokuwa tu kiutamaduni wa lugha maana yake ni kwamba kuna maneno mengine inabidi kidogo, kama watu wanasema yavishwe nguo.
Ndio.
Na mashekhe ni binadamu na wao, na hasa katika kuzungumza, na hasa mtu anapozungumza vitu vinavyoudhi. Unajua shekhe ni mtu kuna vitu vinamgusa, anafikia hatua anachemka. Wakati mwingine inaweza ikatoka kweli kitu kama hiki, lakini huwa sisi tunazungumza na mashekhe zetu mara kwa mara kuwakumbusha baadhi ya vitu. Mashekhe wenyewe ni wataalamu wa hivi vitu, kwa hiyo wanafahamu kabisa ni lugha ipi inafaa, lugha ipi haifai, isipokuwa inatokea bahati mbaya, na inshallah tutawakumbusha kama watazamaji wetu ambavyo wamekumbusha, na tunapenda vitu kama hivi, yani wasinyamaze, kwa sababu mashekhe ni binadamu kweli.
Ndio.
Shekhe anaweza akateleza kwa vitu kama hivi tulivyovieleza, ni vizuri kuwakumbusha, lakini tufahamu kwamba mashekhe zetu ni wataalamu wa hivyo wanaovizungumza na wanazungumza kwa utaalamu. Naam.
Kwa hivyo sio masala ya kuwa ati hawajui kuzungumza, ni wataalamu ni.
Ni wataalamu wa hivyo wanavyovifanya, na lazima Waislamu tukubali kwamba hawa watu wanakuja ni watu wamesoma. Watu wamesoma. Kuna watu wanakuja hapa katika wanaokuja kuzungumza hapa, kuna watu wana degree moja moja, kuna watu wana degree mbili mbili, kuna watu wana degree tatu.
Ndio.
Sasa ni wataalamu wa vile wanavyozungumza, sio kwamba wanabahatisha.
Ndio.
Lakini ubinadamu uko pale pale, na Uislamu ni wajibu wetu sisi kupeana nasaha kama tulivyoelekezwa na dini yetu.
Na mwingine anasema salamu alaikum, naomba muweke vipindi vya watoto kama mashindano ya Quran, hadith, fiqh, hata mashindano ya michezo kama uogeleaji na kadhalika.
Naam.
Huyu anasema pia mnaweza kualika madrasa Ummu Nasra Kibwezi, Kenya. Sasa na hili nalo Sheikh vipi? Nadhani ameona kama vile hatujaweka vipindi vya watoto sana, sijui unasemaje kwa hili?
Vipindi vya watoto vipo, lakini wewe amesema tuongeze.
Ndio.
Kuongeza ni jambo zuri, na tumepokea ushauri wake, na au inawezekana labda pengine aina hapa alizozitaja za vipindi vya watoto pengine si hatujafanya, kama anavyosema mashindano labda ya kuogelea. Vipindi vya watoto vipo, lakini kuogelea hakuna, hatujaweka watoto wakiogelea.
Ukiogelea, ndio.
Kwa hiyo ni masala kusema kweli yanakubalika, tunaweza tukayaangalia na tutaangalia uwezekano wa kuyafanyia kazi. Yale tutakaweza kuyafanyia kazi inshallah tutayafanyia, na yale ambayo yatatushinda inshallah tutakusanya nguvu ili kuja kuyafanyia kazi pale tutakapokuwa na uwezo inshallah.
Naam. Pengine tumpatie pia nafasi mtazamaji wetu naye apate kuangalia video zingine za vipindi ambavyo tumewatayarishia katika mwaka unaokuja, mwaka 2015.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, usitoke katika televisheni yako, tunakuonesha baadhi ya vipengele ambavyo vitaruka, vipindi ambavyo vitaruka katika mwaka unaokuja, mwaka huu wa 2015. Usitoke katika runinga yako. Naam.
Msigwa, kwanza asalamu alaikum.
Alayhi salam, Juma Kinanguka.
Karibu sana katika studio zetu za Africa TV na ujisikie uko huru kabisa.
Namshukuru Mungu kwa kunijalia afya njema na kuwepo tena katika TV yetu, TV bora barani Afrika, Africa TV. Na nishukuru kwa kuniambia niwe huru zaidi katika TV inowasaidia Waafrika walio wengi katika bara la Afrika.
Sasa kama nilivyo anwani tulivyoweka hapa ni kwamba tumeshuhudia taasisi nyingi zikianzishwa katika bara la Afrika, lengo wakisema kwamba ni kuwasaidia tayari watu ambao tayari wameathirika na virusi vya ukimwi. Ni kweli taasisi hizi zimeweza kukidhi matakwa ya waathirika wa VVU nchini Tanzania au bara la Afrika kwa ujumla, wewe ukiwa kama mtafiti?
Swali zuri, lakini ni swali linawalenga wakubwa au wanataasisi, wataona kama wanasema wao, na tunajaribu kuwagusa maslahi yao.
Tupo katika mlango wa takwa, ucha Mungu, mlango adhim unaobeba ukomo wa mafanikio wa mwanadamu katika ulimwengu wake. Mpendwa mtazamaji, ucha Mungu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi mafanikio kwa waja wake pindipo watafikia katika daraja hiyo. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika wenye kumcha Mungu wana mafanikio makubwa sana. Hadaiqa wa a'naba wa kawaiba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha lahwan wala kidhaba. Haya ni matunda anayopata mtu mwenye kumcha
Mawani hizi ni ashaitan. Ashaitanu yaidukum alfaqra. Shaitani siku zote mwanadamu akitaka kufanya infaq anamuonesha mwanadamu kwamba ukifanya infaq utafukarika, ukifanya infaq utakuwa fukara. Sasa na ushawishi wa shaitani kwa mwanadamu una nguvu zake, sababu ashaitanu yajri fi ibn adama majra dam, shaitani anatembea katika mwili wa mwanadamu kama vile damu inavyotembea. Kwa hiyo saa zote shaitani anamuonesha mwanadamu kwamba la, usifanye infaq, ukifanya utakuwa maskini, utafukarika. Na mwanadamu anajisahau kwamba yeye alitoka wapi, alikuwa vipi. Pale anapofikia.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu hiki, na iwapo tunazungumzia masala ya Africa TV. Je, unaijua Africa TV? Nadhani umeangalia baadhi ya vipindi ambavyo vinaruka, vingine ni vipya, vingine vinaruka katika Africa TV. Vipindi ambavyo tumejitahidi kuhakikisha kuwa vimekufikia wewe mpenzi mtazamaji ili kuifahamu dini kwa ujumla zaidi. Naam Sheikh, tuendelee mbele na baadhi ya maoni ambayo yamekuja sasa hivi kupitia njia ya WhatsApp.
Naam.
Mmoja anasema asalamu alaikum, nimependa sana nashid zenu, lakini kwa nini zinajirudia zile zile? Huyu anaulizia masala ya anashid ambazo zinaruka. Je, unamjibu vipi ndugu yetu huyu?
Mimi nafikiri swala la kujirudia nashidi ni swala ambalo halikwepeki, ni swala lipo kweli, lakini tatizo liliopo kwamba sisi tumejifunga nashidi kwamba ziwe za Kiswahili, na kama tunafahamu munshiduna wa Kiswahili ni wachache.
Ndio. Ndio.
Yani mpaka sasa hivi katika East Africa munshid ni Sheikh Yusuf, ndio munshidi ambaye ana nashidi nzuri na nyingi, na wapo wengine munshiduna wameanza kujitokeza, na insha Allah tutajaribu, sio tutajaribu, tumeshaanza kuzungumza nao, na insha Allah tutapata nashidi mpya kutoka kwa Sheikh Yusuf na kutoka kwa watu wengine.
Inshallah.
Wajitayarishe tu watazamaji wa Africa TV.
Naam, shukran sana. Mmoja anasema kwa nini kuna baadhi ya mashekh tumejaribu kuwaelezea lakini hatujawaona kwenye runinga kama Sheikh Uthman Maalim?
Ni kweli, yani baadhi ya mashekhe bado hawajaonekana kwenye Africa TV, Na sio mmoja wala wawili, ni mashekhe chungu nzima. Nafikiri mashekhe walioonekana kwenye Africa TV, kama unawaangalia kwa idadi ya mashekhe waliopo Afrika Mashariki, unaweza pengine ni 10% tu ya mashekhe ambao wako Afrika Mashariki ambao wameonekana kwenye Africa TV. Kwa hiyo bado watarajie kwamba wataona mashekhe wapya, wale wanaowataja na wale ambao hawajawataja. Yani tutajitahidi kadiri ya uwezo, na wafahamu pia kwamba wakati mwingine wasipomwona shekhe fulani wajue kwamba kuna sababu ambayo inapelekea kwamba shekhe huyo hatuja kuwa naye Africa TV. Inawezekana kwa sababu zile tulizozieleza, yani za ugumu wa kurekodi, kwamba atarekodia wapi, na ugumu vile vile wa mashekhe wengine kusafiri. Kuna mashekhe wengine kabisa hawawezi kusafiri na wapo mbali na studio.
Ndio.
Kuna mashekhe mpaka wameshawahi kutolewa visa hapa Africa TV na visa zikaharibika, hawakuweza kusafiri. Kwa hiyo wasifikiri kwamba labda kuna shekhe tu anaachwa tu kwa chuki binafsi, kwamba la.
Okay.
Inshallah tutajitahidi kadiri ya uwezo wetu kuleta mashekhe wapya. Naam.
Naam, shukran sana. Mmoja bado nadhani watu watakukaba koo leo wangeweza, kwa sababu masala ya Saluna bado wanakuja.
Naam.
Assalamu alaikum, mimi Mama Abdul Karim, Tanzania, Moshi. Nami niliuliza maswali bado nasubiri majibu, lakini akasema nawapongeza sana kwani nimejua mengi kupitia vipindi vyenu. Allah azidishie ufahamu inshallah.
Amin, amin, amin.
Huyu ni Mama Abdul Karim, naye pia asema swali bana amekuuliza na sijui ukalipeleka wapi Sheikh, hukulijibu.
Pengine hujaniletea wewe Abubakar. Mimi naomba hizi lawama zielekezewe mimi. Inawezekana wewe hujaniletea. Mimi kuna jambo moja nataka niwaambie watazamaji, wasichoke kuuliza maswali yao.
Mimi ndio.
Kwa sababu kwa mfano maswali yanakuja kwenye Facebook au wanaotuma kwa njia ya WhatsApp. Yaani akiona swali halikujibiwa na hakuna dalili, pengine labda imepita siku nyingi, asichoke, aulize tena. Ni kiasi cha kuandika tu kwenye Facebook au andike kwenye WhatsApp, na akumbushie kwamba hili swali mimi niwahi kuliuliza lakini halijajibiwa. Inawezekana lilisahaulika, pengine wanaochukua maswali kwenye Facebook pengine walilipita. Mnajua tena mambo ya mitandao na nini, mtu anaweza akapita kitu bila kujua. Kwa hiyo wasichoke na watudhanie vizuri.
Ndio.
Yaani ukiona swali lako halikujibiwa, usidhani kwamba limekataliwa. Adhani kwamba pengine watu hawakuliona au imetokea kitu kama hiki wamelisahau. Uliza tena, si jambo kubwa kuuliza tena. Na inshallah maswali yote tutayajibu.
Nadhani leo kesho kuna kipindi cha Saluna Sheikh.
Inshallah.
Nakuomba tafadhali maswali yanayokujia uyajibu yote inshallah biidhnillah.
Niletee. Inshallah.
Lakini pia wafahamu ya kwamba maswali ni mengi. Saa zingine unakuwa na maswali zaidi ya 25 na bado kuna watu wanapiga simu.
Naam.
Na watu wanaopiga simu saa zingine pia wanakuajilia, nataka unijibu leo leo. Sasa inakuwa kwa kweli inakuwa ni ngumu, ni kazi ngumu na sio kazi rahisi kama wanavyoangalia kwenye TV wakaona pengine maswali ni kidogo haya, labda unajibu mengine ukiacha, lakini inshallah maswali yenu kama alivyoahidi Sheikh Muharram yatajibiwa wakati wowote inshallah.
Kuna kipengele kingine hapo hapo nataka niongezee Sheikh Abubakar.
Ndio.
Unajua maswali mengi yanayokuja kutoka kwa watazamaji wetu ni, yani ukiangalia ni maswali ambayo ya watu wanataka kufahamu dini yao.
Ndio.
Sawa? Sasa aina ya kujibu, tunajitahidi kujibu katika hali ambayo itamfahamisha yule aliyeuliza mambo mengi yanayohusiana na swali lake.
Ndio.
Sio ile kusema tu kwamba haramu au halali, inajuzu ama haijuzu. Inawezekana hivyo tukajibu maswali 100 kwa kipindi kimoja, kwamba je, kitu fulani kitu fulani haramu, tumemaliza. Kitu fulani kitu fulani hii haijuzu, kitu fulani fulani inafaa fanya. Hiyo inawezekana, lakini itakuwa hatumpi faida mtazamaji. Kwa sababu wakati mwingine mtu anauliza swali unahisi kabisa kwa sababu ameuliza hili, kuna hili halijui, kuna hili analifahamu tofauti, inabidi haya yote uyajumuishe, lile asilolijua, lile ambalo amelifahamu tofauti, uliunganishe katika swali lake ili umpe kitu kamili ambacho ataelewa dini yake kwa ujumla.
Ndio.
Hili ndio jambo tunalolifanya na ndilo linalosababisha kwamba hatuwezi kujibu maswali mengi katika kipindi kimoja.
Saa zingine pia mimi naona Sheikh, mtu pengine ameuliza swali anatarajia kujibiwa kesho Jumatano, kisha swali lake lisijibiwe, mara Jumapili asiangalie kipindi lijibiwe swali lake, kisha alafu aanze kulalamika siku ya Jumatatu, bana swali langu mimi mbona mjalijibu swali langu?
Naam. Naam. Hilo pia linatokea. Juzi limetokea kwa brother Ibn Sarhan, swali lake lilichukua karibu nusu ya kipindi.
Ndio.
Lakini siku ya pili alikuja akasema swali langu sija yeye hujalijibu.
Hujalijibu. Ndio.
Lakini alhamdulillah Ibn Sarhan mtu anafuatilia sana. Ilitokea bahati mbaya tu kwamba Siku ile hakuangalia, lakini wewe angalia kwamba mtu anayefuatilia TV siku zote, siku moja tu amekosa swali lake limetoka. Inawezekana wengi wanaosema kwamba maswali yao hayajajibiwa, yamejibiwa, lakini hawakuona.
Ndio.
Na ndio maana kwamba vipindi vyetu tunaviweka kwenye YouTube, kwamba mtu akikosa kuangalia huko ajaribu kuangalia kwenye YouTube.
Ndio.
Au pia ndio maana kuna marudio mengi. Kwa mfano Yasaluna inarudiwa mara tatu nafikiri.
Ndio, mara tatu.
Mara tatu au hata ikirudiwa mara mbili, kwa maana kipindi cha asili alafu irudiwe tena, kirudiwe tena. Yani ndani ya vipindi vitatu vyote hivi ukose hata kipindi kimoja, itakuwa wewe hufuatilia Africa TV.
Lakini unataka ujibie swali lako.
Kwa hiyo inawezekana ikawa kosa liko kwao au liko kwetu. Tujiangalie sote ili tuweze kwenda sambamba.
Mimi sioni kama kwetu kuna makosa. Sawa, inshallah mtazamaji wetu ameelewa swala hili. Kwa hivyo mtu anaweza akauliza swali asichoke kama ulivyosema.
Naam. Naam.
Iwapo ameona swali lake halijajibiwa asichoke kuuliza tena.
Ndio.
Sababu sisi kama binadamu huenda ikawa pia kama ulivyosema tukaliruka lile swali. Saa zingine WhatsApp kuna kuja maswali mengi sana na inabidi wajumuishe yote yale maswali. Saa zingine unaweza kuta labda umeruka swali moja na bila kujua na akaona kama
Au unaweza ukaangalia kwenye WhatsApp, kwenye Facebook ukakosa muda, usiangalie.
ukakosa muda. Na kweli kabisa hilo ni jambo ambalo lipo na lazima watazamaji wetu walielewe sana. Tuje katika vipindi vyetu, nadhani mida inakwisha. Tuje katika vipindi vyetu ambavyo tumevirusha mwaka huu.
Naam.
Kuna vipindi vingi sana na nadhani baada ya Ramadhani tuliweka maswali kina tukuweka katika runinga yetu, tuliandika kwenye Facebook. Inshallah mwaka huu tutajaribu kuweka mwishoni mwa mwaka, yani napoingia mwakani tutajaribu kuweka kwenye shasha pia watu watutumie message zao kuhusiana na vipindi bora ambavyo wamevipenda katika mwaka huu. Ingawa vipindi vyetu vyote ni vizuri, alhamdulillah tunashukuru. Lakini katika vipindi ambavyo vilikuwa nambari moja ya Saluna kilikuwa kwa mashallah iko juu, ikaja Ladha ya Ndoa ambayo pia watu wameisifia sana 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 sana, na kwenye YouTube watu walitaka ziingizwe, na vipindi vilikuwa vingi.
Naam.
Na katika Ramadhani pia kulikuwa kuna na mashindano ya Ramadhani ambayo yalikuwepo. Haya pia nayo tumeona watu wakiitisha sana, watu tuwekee kwenye YouTube watu wapate kuangalia. Ni vipindi katika vipindi ambavyo vilipendwa sana na watazamaji. Je, katika vipindi ambavyo vimependwa hivi kuna mikakati gani ambayo kuhakikisha kuwa mada hizi watu watakuwa watazipata kwa urahisi zaidi, kwa sababu mada zingine zishapita. Je, tunatarajia kusajili mada zingine ambazo zitahusiana na kama hizi? Kwa mfano, je, tunatarajia kuwa na mashindano ambayo pengine watu watafurahia kama mashindano ya Ramadhani, ama ilikuwa ni mwaka ule ni mwaka ule peke yake? Hapa ni vipi?
Mimi nafikiri kwanza, yani hiyo ni habari ya kufurahisha ya kuona kwamba watazamaji wetu yani wanaonyesha kufurahishwa na vile vitu ambavyo tumevifanya, japokuwa hawakutaja vipindi vyote na vipindi vingi ni vizuri.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano mimi naweza kuwasemea watazamaji, kuna vipindi vya ile tunaita silsila ilmia ya kusherehesha vitabu. So kweli yani ni vipindi japokuwa wakati mwingine pengine labda havitakuwa na ule mvuto wa nini, lakini kwa faida ni vipindi vina faida sana.
Kweli.
Kushereheshewa Bulughul Marami, kushereheshewa Umdatul Ahkam, kushereheshewa nini Riyadhus Salihin na vinginevyo.
Ndio.
So kweli ni vipindi ambavyo ni muhimu sana kwa watazamaji waviangalie. Ama kuhusiana na vipindi hivyo ambavyo design au aina ya vipindi vilivyopendwa hivi ni kwamba vinaendelea kuwepo. Kwa mfano tukizungumzia kwa upande wa ladha ya ndoa, Baba Kirwasha. Baba Kirwasha hivi anaendelea kuruka. Kuna kipindi cha nasaha za Baba Kirwasha, lakini pia kipo kipindi cha lau tungeishi hivi cha Baba Kirwasha.
Nasaha.
Nashangaa hamkukionyesha hapa watazamaji.
Ndio.
Inshallah kitakuja katika mwaka 2015.
15.
Na kwa mfano katika hiyo silsila ilmia kuna Bulughul Marami ambayo inasajiliwa na alhamdulillah, yani shekhe ambaye ana rekodi mimi jinsi nilivyomwangalia naye ni katika mashekhe ambao wako makini.
Ndio.
Kwa hiyo yani watazamaji wajiandae, vipindi vyote vizuri na musabaka utakuwepo, sio musabaka Ramadhani tu. Januari ikianza tu insha Allah itaanza na musabaka, na Ramadhani utakuwepo musabaka maalum ya Ramadhani.
Inshallah.
Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula kama watu wanavyosema.
Kumalizia kabisa, asalamu alaikum. Shukran sana kwa vipindi vyote vizuri, mashallah. Jazakumullahu khair, amin. Tunaombeni mtupitishie mhadhara wa Sheikh Muharram Idris aliyofanya Oman na masheikh wengine wa Africa TV. Ulikwenda Oman Sheikh, ukaja tu bila kutuletea video. Sasa watu wanaziomba ziruke katika Africa TV.
Insha Allah nafikiri wenzetu wa Omani tulizungumza nao na wakasema kwa sababu kwa zinaandaliwa, hatukuweza kuzibeba kavukavu, zinaandaliwa inshallah zitakuja.
Ndio.
Na pia tutazungumza nao mihadhara anayoitoa Sheikh Yusuf ambaye sasa hivi yupo Omani, pia insha Allah tuipate nayo ije ili iingie katika Africa TV, watu faida ienee zaidi. Kwa hivyo ni vitu ambavyo inshallah tutavifanya, na tuomba ushirikiano wa watu wa Africa TV wote.
Oh. Inshallah. Isije kawa ulienda tu alafu ukakimbia huko bila hata kutuletea na sisi video tustafidi. Mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie mema yastami'una qala fayattabi'una ahsana. Nadhani itakuwa umeijua Africa TV, vipindi vyetu vinaruka vipi. Tunashukuru wale wote ambao wameshirikiana nasi katika kutuhakikishia kuwa tunajua mahali gani tumepunguza, mahali gani tumeongeza. Sheikh Muharram naye pia amepata mambo yake ya saluna hapa, atarekebisha biidhnillah inshallah. Basi kufikia hapa tuna la ziada, na msiache kututumia rai zenu ama maoni yenu kuhusiana na vipindi vyetu ili tuboreshe na kuhakikisha kuwa wewe dini ya Kiislamu unaipata ukiwa katika njia ya furaha na kunufaika zaidi. Basi kufikia hapa tuna la ziada ila kukuaga. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Sheikh.
Allah barik fikum.
Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.